Any stubborn issue, any stubborn problem, whatever has refused to go, whatever has refused to let you prosper in this anointing service leo hii, katika ibada hii, siongea mambo ya kesho, naongea mambo ya leo, ya kwamba ukitoka hapa hauondoki na shida ulioingia nayo, hauondoki na hali ulioingia nayo, hauondoki na kilio kiendelee baada ya ibada hii. Mahali adui alianzisha, Mungu anakuja kukomesha leo. My God, I feel the anointing of the Holy Spirit. Jamani, inua mikono yako juu, uanze kumpatia Mungu aliyenituma makofi hayo, because yeye ulifuata neno la watumishi wake na kulithibitisha mashauri ya wajumbe wake, na yeye ndiye ameniweka kwa madhabahu haya. Siongei yaliyo yangu, naongea yaliyo ya Jehova, na yeye akisema hakuna wezaye kupinga, na hivyo ndivyo ninaongea. Masaa yamefika, mikono yoyote iliyokamata maisha yako, mikono yote iliyokamata kazi yako, mikono yote iliyokamata afya yako, haijalishi wana nguvu kiwango gani, hawawezi wakamshinda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kuna watu hivi ninapoongea na wewe, hivi ndivyo maisha yako leo inaanza kubadilika. Hivi, my God, jamani, nasikia neema Mungu iko kwa ibada hii. Utaponyoka kwa mikono yao, utaponyoka kwa mitego yao. Hiyo nira waliokuwekea Mungu ataivunja. Kuna mtu kwa mara ya kwanza utakapotoka kwa ibada hii, you will receive a testimony from the Lord. A new thing will begin in your life. I say a new thing will begin in your life. Si uinue mikono mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi ya heshima. Kwa hiyo makofi unapiga, ninatabiri mlango uliokataa kufunguka, not by might nor by power but by my spirit, thus says the Lord. Mlango uliokataa kufunguka, Mungu mwenye mbingu na nchi, maandiko yanasema Revelation chapter 3 verse 7, ako na funguo, akifungua hakuna wezaye kufunga. Kuna milango Mungu atafungua na hakuna atakayeweza kufunga tena, na tena hufunga na Mungu anasema hakuna wezaye kufungua. Kuna milango Mungu atafunga, milango ya magonjwa, milango ya kisirani. Oh my God. Oh. Hii ujumbe si ya kila mtu, ni ya mtu aliyechoka kukaa maisha ya shida. Receive your testimony today in the name of Jesus. I say receive your testimony today in the mighty name of Jesus.